Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz.
Yep.
Diamond bwana, tunafahamu sasa hivi yupo katika heka heka ya kupigania
Okay.
kati yake Burna Boy, Wizkid, nani ambaye atachukua tuzo ya BET?
Na wengine ambao tuwafahamu, lakini kiafrika Afrika ni hawa watatu.
Hao watatu.
Kwa sababu kuna mataifa mengine, kuna French, kuna UK, kuna Brazil, na tofauti tofauti. Kwa maana yake kwa Afrika ni hawa ambao tunawakilishwa na Diamond, Wizkid na Burna Boy. Sasa kiafrika, nani atakayeibuka mshindi? Kati ya watatu ni swali gumu kiukweli, kwa sababu
Ni swali gumu, lakini kwa haraka haraka mimi naweza nikasema kwenye kura za watu, kura za watu hizi, Wizkid kashapigwa chini kibongo bongo,
Kwa nini? Kibongo bongo, lakini Nigeria hatujui.
Nigeria hatujui, lakini kibongo bongo au East Africa Wizkid kidogo haongelewi.
Na unajua kama Nigeria unaonekana Wizkid haongelewi. Ukiwa unaona sababu mtu anayeongelewa ni Burna Boy, Diamond, Burna Boy, Diamond. Na wale wengine hata hawataki hata kujua majina ya watu. Yaani wale washiriki wengine wa na East Africa hata hawataki kujua.
Sijui anajisikiaje.
Yaani kwanza hawataki hata kujua kwamba kuna nisi kuna wengine au hata hawa watu watatu ndio wanaowataka wao. Kwa maana yake ndio unakuja unaona kwamba ni issue ambayo kidogo nataka kuwa imekuwa ni story kubwa sana kiukweli.
Bwana Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, kama ambavyo tumekwisha kuona watu wengi design kama wanajaribu kila mmoja kuzungumza lake kwamba bwana Diamond ashinde, Diamond ashinde, mwingine Diamond hapaswi kushinda, Diamond hapaswi kushindwa,
Paswi kushinda.
hapaswi kushinda, au sio?
Kushinda.
Kiswahili hiki jamani, ukikirudia rudia sana unajua.
Unakosea zaidi. Unahama unatoka kwenye.
Bwana sasa kuna hii TV ya Kenya inaitwa K24 TV.
Okay. Sawa sawa.
K24 TV manake Kenya 24 TV au sio television.
TV. Sawa.
Sasa Diamond bwana ameweza kuposti kwenye Insta story yake, walijaribu kutoa kuweka kama ka changamoto ka challenge fulani hivi, ka mdahalo fulani hivi kwamba hebu tujaribuni kuwapigia kura wa watu jamani.
Yep. Kama mdahalo fulani hivi kwamba unajua kama hizi nilikuwa nafuatia sana zamani kwenye redio kwamba nani mkali, wanakuta wanapiga wimbo hata Alikiba na Harmonize, alafu wanapiga hata nyimbo, tunapiga nyimbo tano za kila msanii, alafu nyewe mnakuwa mnapiga simu kwamba Alikiba katisha, huyu mwingine atasema Alikiba vema, Harmonize ni mkali, Harmonize. Kwa hiyo na hisi ndio challenge ambayo umeifanya pia kwa hawa ile K24 TV.
Huko Okay. Sasa Diamond hapa bwana ameposti maandishi yanayosomeka kwamba wasanii wa Afrika watatu Diamond Platnumz, Burna Boy pamoja na Wizkid wameweza kube nominated au wameweza kutajwa kwenye kuwania tuzo za BET. Anasema katika kipengele cha Best International Act category. Anasema kwamba sasa ni nani ambaye ana deserve kushinda?
Anastahili kushinda.
Nani ambaye anastahili kushinda? Hebu tupigeni kura.
Okay.
Sasa wakaleta majibu kwamba aliyeibuka mshindi wa tatu ni Wizkid ambaye kapata kura asilimia 20.
Okay. Sawa sawa.
Aliyeibuka mshindi wa pili ni Burna Boy ambaye kapata kura 29, na aliyeibuka mshindi wa kwanza ni Diamond Platnumz ambaye amepata kura 51 asilimia.
Okay. Asilimia. Sawa sawa. Tayari Diamond ameshashinda kwa Kenya kwa hizo hizo pigo, kwa maana yake wana East Africa wameonyesha ushirikiano kwa Kenya.
Kwa Kenya. Kwa Kenya.
Na hapo tunaweza kusema kwamba wako vizuri Kenya, wanampenda sana. Kwa hiyo wale walikuwa wanasema kwamba sisi utoe matumizi ya Diamond tufanye, mbona watu wanamkubali bana.
Yeah.
Unaona asilimia 51 na hapa
Mkenya moja ameweza kudondosha bonge la ujumbe mrefu. Unadhani laana ya Nasibu Junior itakuacha salama?
Unashindwa kumhudumia mtoto.
Unashindwa kumhudumia mtoto kweli?
Hatari sana.
Unashindwa kumpatia mtoto matumizi alafu natarajia uwekwe kwenye Forbes, uchukue tuzo.
Ushindi kirahisi tu hivi yani.
Uwezi.
Hicho kitu hakiwezekani.
Lakini kumbe kuna baadhi wanampenda.
Kuna watu wanamfuatilia, wanampenda kikweli. Unaona hapa asilimia 51 ni gap kubwa sana. Yaani gap kwa japokuwa ni nchi, ni Watanzania, ni wa Kenya na Watanzania ambao wanaishi mpakani ambao wanasikiliza, wanaangalia TV. Kwa sababu sidhani kama Watanzania wanajuaga na wanakuta TV kuipata K24 inakuwa labda ni vigumu. Labda pia kuna Watanzania pia wenyewe wamechangia, huwezi jua. Umeona? Lakini 51 kwa 29 ambao ni mtu wa pili, unaona kuna gap la kama 20 na kitu kabisa. Ni 20 na kitu? Kama
Gepo la 20 na
au ni 10 na kitu.
Hapo gap la 21.
21. Sio 23.
Gap la 21.
20, okay. Kwa maana gap kubwa sana.
Gap kubwa sana.
Kubwa sana. Kwa 22 kubwa sana. Kwa unakuja unaona kabisa kwa maana yake kama ndio hivyo,
Umeona? Kwa Diamond bwana kuposti hii maana yake
anaonyesha kwamba Wananikubali.
wananikubali. Nyie ongeni tu.
Kwa maana yani kwa maana yake Diamond kuona kwamba hadi kaichukua hiyo, umeona katumiwa hata kwamba mwamba huku tumefanya kideki, matokeo yake ndo haya hapa. Kwa hiyo ikabidi naye afanyeje? Aposti kwamba jamani, mimi mnaongea kwamba mtu nipigia, angalieni huku hivi nimeshaongoza. Kwa kweli sawa vile na kura za urais. Yani maana yake mwamba sivyo anapigania utafikiri na hata haijafikia hata wakati wa kwanza kuvote.
Hivi wewe kwa jinsi ambavyo labda umekaa umetazama kwenye game na nini, wewe unahisi nani atashinda hizi tuzo? Au hauwezi kutabiri kwa sababu kuna uswahili pia mwingi kwenye kutoa matokeo?
Ya, kwenye matuzo. Kwa sababu unajua watu wanasema kwamba ni mara Mange Kimambi akasema kwamba inavyosemekana ni kamati ya watu 500 ambayo ndio itahusika kufanyaje kwenye uchaguzi Na sio sisi wote.
Na sio sisi.
Umeona kwamba sio kama watu, kwa sababu una bando lako na smartphone yako unaruhusiwa kwenda kufanya kitu kama hicho.
Juma Lokole?
Nani
Juma Lokole amesemaje?
Na
Amesema kwamba unapiga mtu mmoja mara moja.
Mara moja. Kwa maana yake sasa acha tuone utaratibu utakuwaje, kwa sababu wamesema si tarehe 7 ndio watatoa kwamba jinsi ya kuvote. Kwa hiyo tusubiri tarehe 7 itakuwaje. Na kama tarehe 7 itafika, Wanigeria kikweli waga ni wengi. Lakini mimi naamini kama sisi wana East Africa ili nchi moja iweze kutukalisha watu. Kwamba sisi wana East Africa kweli watukalishe, lakini wenyewe pia wanaweza kusema sisi West Africa na sisi kwa ni Nigeria na West Africa. Na sisi hapa Tanzania na East Africa, maana yake watukalisha tu, lakini kikubwa tu tuonyeshe tu na sisi kama tunaweza tukapambana tukampigia kula mtu wetu.
Msemo wa mtu kwamba hata kama tusiposhinda bado ni ushindi ni wetu.
Kwa hata kwa sababu kutajwa tu kwamba yule mtu ni
Kutajwa tu kule ni kama Burna Boy kipindi bado hajachukua Grammy alitajwa tu akajiita Burna Boy Grammy.
Mwisho wa siku kachukua.
Mwisho wa siku ndoto
Kwa maana yake, naamini hata kama sipochukua kwa mwaka huu, miaka anazidi bado anaendelea kufanya kazi na wengine wanaendelea kufanya kazi, wasanii wapambane ili next time tu hata sisi wengine hata Tanzania watatu. Unajua mkiwa wengi sasa kama wote mza mkafeli. Unajua hata wanaanza kuangalia hivi jamani sasa Atapigwa huyo, lakini kuna mwingine anakuja aibuke mshindi.
Atapigwa huyo?
Kwa hiyo sema jamani hapa wamewakilisha watatu. Sasa ikiwa tukiwaacha maana yake inakuwa sio poa, inakuwa tuchukue pata moja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kama sipochukua mwaka huu, lakini kitendo cha kutajwa tu pale inawakilisha kwamba yeye ni mshindi tayari, na next time atakuja achukue.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.